Wananitaka. Nawapenda Wakenya.
Ladies and gentlemen, leo wacha niseme kama Jackson 254. Baada ya kuweza kuunganisha Wakenya kwenye mitandao ya kijamii, muite Mama Mboga. Mama Mboga has come out clearly to explain to people why she engaged on the trending video. Na mimi nimenyamaza, sijataka kuingilia kabisa because mimi ukinipata nimeongelea kitu na kuanga nimeingia deep mpaka nimetafuta huyo mtu, nimeongea na yeye na amenielezea everything. Mama Mboga is trying to tell us that what is trending today is in the past. And, na hapo ndio mimi naambianga watu, media never forgets. Okay, Mama Mboga okay, kulingana na nyinyi mnasema Mama Mboga alikosa. Mimi siwezi blame Mama Mboga, wallahi siwezi blame Mama Mboga. Kwa nini? Huku nje people do, everybody ako na siri yake na kila mtu anafanya mambo yake kisirisiri bila watu kujua. Sasa ikifichulika, alafu unaanza kutrendisha. In fact, huyu jamaa mwenye alifanya Mama Mboga a trend ni jamaa mwenye anaitwa fundi wa simu. Huyu fundi wa simu, Mama Mboga alikuwa amepeleka kule simu yake kuunda. Baada ya kupeleka simu yake kuunda, yule fundi akaunda, akafungua simu. So akaenda pale kwenye video. Ndio mimi nasemanga be very keen with the people you are associating with. Kwa nini? Huyu fundi wakati aliona hiyo video aliamua kuonyesha bibi yake, na vile bibi yake aliona hivyo ndio Wakenya walikuwa wameona. So Mama Mboga ndio huyo hapa, she's crying na anajaribu kutuelezea why she engaged in this thing. Na mimi nataka hapo mwisho mwisho wa hii video nataka niwaelezee keenly na niwaelezee how people make money. Vile Mama Mboga alikuwa anafanya, because mimi hizo vitu najua how these people are working, because unajua ukiwa mtu wa IT ama ukiwa umefanya vitu na computer, there are a lot of things in the internet unaelewa. So let us listen to Mama Mboga anasemaje yeye mwenyewe. She is explaining na anatuomba msamaha.
Nilidanganywa na msichana mwingine akaniambia kuja nikuonyeshe venye utafanya upate bwana. Akaniambia mimi nafanyanga huo, naona hata sitokangi kwa nyumba, nakula nakunywa nalipa rent. Akaniambia sasa kuja nikuonyeshe venye utafanya. Akaenda akanionyesha venye tunaingia internet. Akaniambia sasa utapata mtu wa kukusaidia, utapata mwanaume wa kukusaidia. Sasa kuingia mimi sikuwa najua kama huyu ni mwizi. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa. Akaniuliza niko na watoto wangapi, nikamwambia niko na watoto wangu wanne na wadada yangu watatu. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa, bora kama utatii sheria zangu ama utakuwa ukinisikiza mimi kama bwana yako. Nikamwambia ni sawa. Bila mimi sasa tukaendelea. Akaniambia sasa wewe utafanya hivi, utanitumia video zako, ni utatengeneza vitu nitumie, then nitakusaidia na pesa yenye nitakupea 20,000. Nikamwambia hapana, hii kitu ni ngumu kwangu. Akaniambia kwanza hebu nikutumie yangu. Akanitumia. Kunitumia yake mimi nikaona sasa, juu huyo wakati nilikuwa nahitaji fee ya watoto wangu wakubwa, juu ni miaka 7 sasa imepita, na watoto wangu au huyo wadada yangu na wangu walikuwa form 2. Sasa walikuwa wanahitaji fee. Nikasema sasa tu nitajaribu, nitafanya hizo video nimtumie. Nikatengeneza hizo video, akanitumia 20,000. Sasa hii 20,000 ikawa kama pigo kwangu. Alikuwa tu ananiambia hivi, we hebu niwekee 2,000 hapo, usiponiwekea nitakuanika. Sasa mimi sikuwa najua kama huyu mtu ako serious na mimi. Juu aliniambia siko Kenya, si ati nilikuwa namjua, lakini alinitumia pesa. Sasa venye alikuwa ananisumbua na simu, mimi simu yangu hata nikaona sasa juu ni kama nilifanya makosa kumkubali awe kama rafiki yangu ama bwana yangu, juu hata kama alinipea ile wakati 20,000 amenitisa yote tena, na akiniambia nitumie 1,000, nitumie 2,000, nitumie 500, niwekee credit, mpaka mimi mwenyewe nashindwa. Sasa mimi nikaona huyu mtu amekuwa ananisumbua, mpaka nika change line ya simu. Sasa hivi sikuangi na hiyo line. Sasa hizo video ni za kitambo wa Kenya, naomba.
Madhe ni painful. It is so painful guys. It is so painful kwa sababu unajua huyu mama hizi vitu alikuwa introduced by somebody who is younger than her, na akaona yes, I need to make money because I'm a single mother, my husband alikufa kitambo na I need to make money to feed my kids.
So huyu mama mpaka anatuelezea, hebu listen to this last part. Mazee ameomba msamaha wa Kenya, tuache kutrendisha video zake, ameomba msamaha. Hebu listen to this.
Kama itawezekana tu mnisamee, na hata watoto wangu naomba wanisamee, juu ni watoto wakubwa, na watoto wote nawaomba msamaha. Mwenye aliona ako na hiyo video, tafadhali namuomba kwa hisani yake, tafadhali avute tu na sitarudia hiyo kitu tena. Huyu msichana mwenye anaitwa Wambuna Tabitha, wakaniokolea wakanitoa huko Meru. Nilikuwa karibu niuliwe na mofu, sababu sikuwa najua ni nini kinanifanya niuliwe. Mimi ni mama, sitarudia hii jambo tena. Mimi ni nyanya, kuna watoto, mtoto wangu ako na mtoto, mpaka naona aibu sana hata kueleza hii kitu mbele ya watu juu. Naomba tu mnisamee, naomba tu tafadhali mnisamee, sitarudia hii jambo tena. Naomba serikali tafadhali unisamee na mnisaidie venye mtaweza. Hii mzigo kwangu ni mzito, sina nguvu, sina uwezo, sina yoyote wa kunisaidia. Hata kwa familia sina mtu wa kunisaidia, niko peke yangu. Bwana yangu tulikoshana, na mwenye anataka tu kunisaidia anisaidie, juu sina la kufanya. Siwezi rudi huko Meru tena. Nitarudi Meru kufanya nini tena? Na watu walikuja kama 200 kutaka kuniua, waliharibu vitu yangu mpaka kwa ploti nilifungiwa nyumba nikafukuzwa. Nilikuwa tu Ke Mungu wa Kenya, tafadhali naomba mnisamehe tafadhali. Naomba tu mnisamehe.
Hey guys, it's so painful kuona mama mzima kama huyu analia maze. Ni uchungu kuona mama kama huyu analia. Ni uchungu sana guys, tumsamee, tumsamee. Mama Mboga, hiyo paybill ambayo nimeona pale yenye wametoa ya kukuchangia kujengewa nyumba, walai. Let us guys, tumchangie huyu mama Mboga ajenge nyumba, atunze familia yake. Mimi nitakuwa mstari wa mbele. Shims family tutasimama na wewe mama Mboga. So guys, we also had a privilege ya kuongea na certain guy, akakuwa anatuelezea what happened from the start to the end. Let's listen to this guy.
Sijui kama umesikia story ya huyo mama mwenye nudes zake zilikuwa zina trend kila mahali. In fact, karibu Wakenya wote wamekuwa wakiwatch nudes zake. Ametoka nje na akasema vile story ilifanyika. So this is how it happened. Huyu mama ni mama mwenye ni single mother, ako na watoto wanne na pia anaishi na watoto wa sister yake watatu. So akakutana na dem fulani na huyo dem akamwambia yeye anakaanga tu kwa nyumba, like ana pesa zake, anapata pesa zake, na akamwambia anaweza mpeleka kwa app fulani yenye anaweza pata mzee. So huyu mama akaenda akaonyeshwa hizo mastaff za internet nini OnlyFans, and during that time akakutana na msee, na huyu msee wakaanza kuchat, na huyu msee akamwambia like atamuoa. So after wameanza hivi conversation,
So Mama Mboga aliamua kujieka free, alitaka peace of mind because mtu anakupigia simu, nitumie 1000, nitumie 5000, nitumie sijui pesa ya credit, nitumie pesa ya bundles. Why? Huyu mzee alitaka kujieka, huyu mama alitaka kuwa na personal freedom. That's why alisema kama mbaya mbaya, wacha inuke.
huyu mzee akaambia huyu mama ni aje, si unitumie nudes zako and then ndio niweze kukuona, ukinitumia nudes zako ndakutumia do. Huyu mama for the first time like akakataa kabisa, akasema like yeye haezi tuma nudes, but huyu jamaa akamwambia ukinitumia ndakutumia 20,000. So huyu mama juu alikuwa anahitaji pesa za school fees and so on and so forth, akatumia huyu jamaa hizo nudes na huyu jamaa akamtumia hiyo 20,000. Manze, hii kitu inaitangwa sextortion. Immediately after amemtumia hizo nudes, huyo jamaa akamwambia amrudishe hiyo do yake, and then akikaa kidogo, like akikaa kama 2 days 3 days, anaambia huyu mama nitumie 1,000 ama ni kuanike. Akakaa tena anamwambia nitumie kama 500 ama nikuanike kidogo, nitumie credit ama nikuanike. So huyu mama akaona manze, mimi siwezi endelea kutumia mtu pesa na sina pesa na hata sina mzee, like mimi ni hustler mama mboga. So at the end huyo mama akatupa hiyo laini na akatafuta simu ingine akaanza kukakaa kiasi, ndio alipata notes zake like zimeanikwa. Huyu jamaa aliamua kumwanika juu alikataa kumtumia do. Hii method ya conship inaitangwa sextortion na inaweza tendekea mtu yoyote. Nimesikia kuna watu wenye walikuwa wameenda kwa huyu mama tu walikuwa wameenda kumchapa mpaka walikuwa wanataka kumuua tu kwa sababu ya hiyo. This is something that can happen to anybody. Na ametoka nje aka apologize na pia akasema
Then guys, this last guy mmemwona akitrend After history ya mama mboga akilia akisema ho anaenda kukalia mtihani, ho yeye ni last born wa mama mboga. Mzee mkubwa kama wewe ni last born wa mama mboga mgani? Mzee mkubwa wewe ni last born wa mama mboga mgani? Na kuuliza kwanza, unaenda kufanya mtihani, wazee wanafanya mtihani? Wazee wanafanya mtihani? Swali langu, unalia kwa kamera unasema oh, baba, mama mboga, mama mboga. Achana na mama mboga, amepata time yake ya kutrend. Achana kutafuta clout chasing na jina ya mama mboga. Acha kulia mzee mkubwa wewe, acha kulia. Wewe unalia baba, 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 unasema wewe ni mtoto wa mama mboga last born. Wewe ni mtoto wa mama mboga last born mgani? Na unaenda kufanya mtihani gani? Kuna mtihani ya wazee mahali ambao wazee wanafanya mtihani? Ni shule gani ambao unasoma? Ni shule gani ambao unasoma? Na kuuliza wewe guys, hebu listen to this man analia akisema baba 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 ati yeye ni mtoto wa mama mboga. Mama mboga, wewe si mtoto wa mama mboga, wewe si mtoto wa mama mboga. Wewe mzee, wewe unafanya mtihani, mtihani gani wazee wanafanya? Look at this boy, wewe.
Mama Mboga amefanya vibaya sana na mimi ni last born wake na ninaenda kukalia mtihani wa form 4. Hivyo ni vibaya sana, sijui kama nitamsamea. Hiyo itaenda kutorture my mind. Mama Mboga amenifanyia vibaya sana. Mama Mboga, please, please Mama Mboga, umenifanyia vibaya sana. Ninaenda kukalia mtihani wa form 4. Hivyo ni vibaya sana umenifanyia. Mama Mboga. Mama Mboga. Imagine anyway guys, wish me success. Mama Mboga amenikosea vibaya sana. Mimi ni mtoto wake wa kipekee na ninaenda kukalia form 4 exams. Amenifanyia vibaya sana. Mami, sitawahi kusahau na sitawahi kukusamea. Wish me success guys.